Lillahi rabbil alamin. Ya Rabb irhamna fa innaka bina rahim wala tu'adhibna fa innaka alaina qadir waltuf bina fima jarat bihi almaqadir anta maulana ala ma tasha'u qadir. Rabbana la tu'akhidhna in nasina au akhtana. Rabbana wala tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih. Wa'fu anna waghfir lana warhamna. Anta maulana fansurna ala alqaumil kafirin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli wa kafa billahi shahida. Bismillahir rahmanir rahim. Wa anna al masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Na hakika misikiti ni kwa ajili ya kuabudiwa Allah. Kwa maana hiyo msimwabudu ndani ya misikiti pamoja na Allah mwingine yoyote. Haina misikiti multi-purpose au dual target, itumike kwa lengo moja tu. Wa annahu lamma qama abdullahi yad'uhu, na hakika ni kwamba aliposimama mja wa Allah kumwabudu bwana wake, kadu yakununa alaihi libada, hawa majini walipokuja hapo walikaribia waangukiane au wamwangukie yeye mtume, kwa sababu walikuwa ni wengi. Qul innama ad'u rabbi, waambie kwa hakika mimi ninamwabudu bwana wangu mlezi, Mola aliyeniumba. Wala ushiriku bihi ahada, wala katika suala la ibada simshirikishi Mola wangu na yoyote. Mimi ninamwabudu Allah peke yake. Qul inni la amliku lakum darran wala rashada, sema ewe mtume, waambie watu, mimi sikumilikiini madhara wala uongofu. Kumiliki madhara yani kwamba nina uwezo wa kufanya jambo la kuwadhuru, sina uwezo huo. Wala similiki kwenu uongofu kwamba sina mbinu ya kusema nitahakikisha nyote mnaongoka. Kazi yangu kufikisha, kukubali na kutokukubali ni maamuzi yenu wenyewe. Mkifanya kheri, mkifanya shari ni hiari yenu, kwa sababu mimi sina uwezo wa kuwaadhibu kwa sababu ya shari zenu au kufuru yenu. La amliku lakum dharra, mimi similiki kwenu nyinyi madhara, sina uwezo wa kuwaadhibu. Wala rashada, wala similiki kwenu nyinyi uongofu, sina uwezo wa kuwaongoa watu. Nimepewa maneno na yasoma kwenu, muna uwezo wa kusikia, kuona. Anayeamua kuyachukua hiari yake, anayeamua kuyakataa hiari yake. Qul inni lan yujirani min Allahi ahadun, ewe mtume waambie watu, inni, hakika yangu mimi, lan yujirani min Allahi ahadun, hapana yoyote anayeweza kuniokoa na adhabu ya Allah. Kama nitamuasi Mola wangu na kwa maasi yangu akiamua Allah kuniadhibu, nyinyi hamna uwezo wa kuniokoa kwenye adhabu ya Allah, kwa sababu yeye ni mtume, anawalingania watu kuwaleta kwenye kheri, lakini na watu nao wana sera zao, wana dini zao.
Wanamlingania yeye aache alichokuja nacho awafuate wao. Sasa huyu mtume anaambiwa, waambie mimi sifuate mnavyotaka, fanyeni mpendavyo, ni hukumuni vyovyote, kwa sababu mimi nina maagizo nimepewa na Bwana wangu, nikiyaendea kinyume ataniadhibu, na nikisema kwa kuogopa adhabu zenu ni watii nyinyi ili nisalimike kwenu, Mola wangu nitakuwa nimemwasi, ataniadhibu kwa kumwasi. Atakaponiadhibu, hata kama nyinyi nitawatii, hata nikusikilizeni nyinyi, hamwezi kuja kuniokoa kwenye adhabu ya Bwana wangu. Kwa hiyo mimi natafuta salama ya huko, bora nipate shari kwenu. Ndo maana yake lan yujirani min Allahi ahadun, hapana yoyote katika viumbe anayeweza kuja kuniokoa kutokana na adhabu aliyonihukumia Mola wangu nikimwasi. Walan ajida min dunihi multahada, wala sipati badali nikisema ni muasi Mola wangu, nikishamuasi akikasirika nitakimbilia kwa Mola mwingine. Mola ndo huyo mmoja tu, akikutia hatiani huna salama pahala pengine popote pa kukimbilia huna. Tunaondokea hapo leo katika aya ya 18 Suratul Jinn. Allah anasema wa anna almasajida lillahi, hakika ya misikiti, jengo likishaitwa msikiti, jengo hilo ni kwa ajili ya kuabudiwa Allah peke yake. Fala tad'u ma Allahi ahada, basi nyinyi mnaotumia majengo hayo ya misikiti, ndani ya misikiti asiabudiwe mwingine pamoja na Allah. Na ndio maana Mtume utakuta sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakataza katika misikiti hata watu kufanya biashara. Mfanya biashara huwa anatafuta mahala kwenye soko ya bidhaa zake, na mara nyingi utawakuta watu wanajaa misikitini mpaka siku za Ijumaa, wakaja na bidhaa zao kwa kutegemea wateja ni wale wanaotoka mle wa kununua bidhaa. Wengine huja na matangazo misikitini. Mtume alishawahi kuwakataza watu, akawaambia, mkimsikia mtu anatangaza kupotelewa na kitu chake msikitini, muombeeni dua asikione. Mkimsikia mtu anaomba, anatangaza msikitini, jamani, nimepotelewa na kitu kadha kadha kadha, mwambieni la raddallahu sallataka, Allah asikurejeshe kitu chako kilichopotea. Alikuwa anachunga matumizi ya msikiti, usije ukageuzwa msikiti sasa ikawa gulio au ikawa Friday market, soko la Ijumaa, au matumizi mengine yoyote yasiyohusiana na ibada. Wa anna almasajida lillahi, hakika ya misikiti itumike kwa ajili ya kuadhimishwa Allah peke yake. Mambo ya Allah tu, ya dini tu ndo yafanyike humo. Fala tad'u ma Allahi ahada, msimuabudu pamoja na Allah ndani ya misikiti mwingine yoyote. Maana yake Shekhe anasema hadha min jumlati lmuha bihi lirasuli sallallahu alayhi wasallam. Aya hii ni katika jumla ya mambo ambayo mtume alikuwa hayajui, ndo anajulishwa kwa njia ya wahi. Ameletewa wahi kujulishwa mambo haya. Hadha, aya hii ya 18, min jumlati lmuha bihi lirasuli, ni katika jumla ya yale mambo ambayo kaletewa wahi mtume, hakuwa akiyajua kabla ya hapo. Akaambiwa qul, sema, uhiya ilayya, nimeletewa ufunuo, nimeshushiwa wahi, nimeagizwa. Kwamba hii ni taarifa mpya kwake na anaitoa kwa watu, hakuwa akajua kabla ya hapo. Sasa anaambiwa waambie watu nimeambiwa hivi, kwamba hili ni jambo ambalo limekuja kama taarifa mpya.
Kwa hiyo katika jumla ya mambo aliyoambiwa au aliyofunuliwa au aliyoshushiwa kama wahi ni hiyo, wa anna almasajida lillahi. Kama ulikuwa hujui maana na matumizi, malengo ya misikiti, ni majengo yanayotakiwa humu aadhimishwe Allah peke yake. Wal maana, maana ya aya hii ya 18, faqalu, wakasema inna sami'na qur'anan ajaba. Waliporudi kwa watu wao, kwenye familia zao, kwenye jamii yao ya kijini, wakenda wakalingania. Na mtiririko wote wa aya tulizopitia unaanza kwa taarifa ya kwamba Mtume anaambiwa, waambie watu nimeambiwa hivi, nilikuwa sijui. Na kuanzia aya ya 18 inaunganisha kule kule kwenye jumla ya mambo ambayo kaambiwa hakuwa akiyajua. Wa uhiya ilayya, na pia nimepewa wahi, nimeambiwa anna almasajida, kwamba hii misikiti, wa buyuta alibadati, na majengo yote ambayo yanajengwa kwa lengo la ibada, hiya mukhtasatun billahi, majengo kama hayo ni mahsusi kwa ajili ya shughuli za Allah tu, za dini tu. Fala taabudu fiha ghairahu, kwenye majengo kama haya msimtumikie mwingine zaidi ya Allah, musiyatumie kwa shughuli nyingine zaidi ya dini ya Allah. Wa akhlisu lahu alibada, mkiingia kwenye majengo haya mumtakasie Allah ibada zake. Kweli kuna mambo mengi yanafanyika msikitini, mambo ya uongozi yanafanyika msikitini, lakini huo ni uongozi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Misikiti ilitumika kama mahakama, watu wanaleta kesi, wanaitwa mashahidi, zinasikilizwa na yanatolewa maamuzi, hukumu, lakini ni hukumu za Allah subhanahu wa ta'ala. Tusifanye mahakama inayohamishika ile ya wilaya, wakaja majaji humu wakahukumu kwa sharia zao. Lillahi ta'ala. Mambo ya ulinzi, Mtume alikuwa anapanga shura za mambo ya ulinzi, akapanga jeshi, akafanya matayarisho ya vita, ununuzi wa silaha, wanyama, lakini ni vita vya jihadi kwa ajili ya Allah. Usitumike msikiti kwa matumizi mengine zaidi ya dini ya Allah. Wa uhiya ilayya, pia nimeagizwa mimi, nimefunuliwa wahi, anna almasajida wa buyuta alibadati, kwamba hii misikiti na majengo yaliyojengwa kwa ajili ya ibada, hiya mukhtasatun billahi, haya ni makhsusi yatumike kwa shughuli za Allah. Fala taabudu fiha ghairahu, ndani ya misikiti msimuabudie mwingine zaidi yake. Yani msifanye mambo ya mila nyingine zaidi ya mila ya dini ya Uislamu. Wa akhlisu lahu alibadati fiha, na mkhalisie Allah ibada zake katika majengo hayo. Qala Mujahidun, mwanawachuoni Mujahidi amesema kwenye aya hii, kana alyahudu wan nasara, walikuwa Mayahudi na Manasara, kwa lugha ya Qur'ani hawa wanaitwa ahlul kitabi. Na kwa wakati huo wa ujahilia walikuwa wanaonekana wao ndio wenye ustaarabu na wana dini nzuri inayomtambua Mungu. Kwa hiyo watu wengine wanaiga kwa watu wa kitabu. Sasa watu wa kitabu wenyewe nao walishapoteza mwelekeo katika masala ya kumpwekesha Allah kwa ibada. Kana alyahudu, Mujahid anasema walikuwa Mayahudi wanasara na Wakristo, idha dakhalu kanaisahum wa bi'ahum, wanapoingia kwenye majengo yao ya ibada, kwenye makanisa yao na mahekalu yao, ashraku billahi fiha, wanamshirikisha Allah kwenye majumba hayo ya ibada. Kama Makureshi kwenye Alkaaba wameweka masanamu, Allah hawamtambui, wanaabudia masanamu. Na Mayahudi na Manasara nao walishapoteza mwelekeo wa dini zao, wakawa wanafanya ibada za kishirikina ndani ya majengo ya ibada.
Sasa wanaambiwa Waislamu, msije mkaona watu wa kitabu wanafanya mambo haya mkasema ndo dini. Hawa washapotea, Allah kaachana nao, nyinyi msifanye kama wanavyofanya. Msitumie vibaya majengo yaliyojengwa kwa ajili ya ibada. Kwa hiyo kama wao wanafanya shirki zao ndani ya makanisa, ndani ya misikiti kwa Wayahudi, nyinyi misikitini mwenu msifanye hivyo. Fa amara Allahu azza wa jalla nabiyahu wal mu'minin. Kwa aya hii Allah alipoiteremsha amemuamrisha mtume wake kama kiongozi, na amewaamrisha waumini waongozwaji wanaoongozwa na huyu mtume, wameamrishwa an yakhlisu da'wata lillahi, wanapolingania dini iwe ni dini ya kumtakasa Mola mmoja peke yake. Mambo ya ushirikina ushirikina hawatakiwi waumini kuyaingiza kwenye misikiti. Idha dakhalu almasajida kullaha, wanaambiwa waumini na kiongozi wao wanapoingia kwenye misikiti yote wawe seriously wanamwabudu Allah mmoja, wasifanye jambo ambalo halihusiani na dini ya Allah ndani ya misikiti. Wa annahu lamma qama abdullahi yad'uhu, aya inaendelea kusema, na ni kwamba aliposimama mja wa Allah, lamma qama abdullahi, wakati aliposimama mja wa Allah, yaduuhu, anamuabudu Mola wake, yani mtume. Ndio hiyo occasion ya kusoma Qur'ani na majini wakaisikiliza. Mja wa Allah aliposimama kwenye nyumba ya Allah anamuabudu Mola wake, ai maana yake wa annahu, na eleweni kwamba lamma qama Muhammadun sallallahu alayhi wasallama yaabudu rabbahu, aliposimama Muhammad sallallahu alayhi wasallama msikitini anamuabudu Mola wake, kadu yakununa alaihi libada, walikaribia kuwa katika hali ya kuangukiana wale majini, na walikaribia kumwangukia huyo anayemsikiliza. Unajua watu wanapokuwa kwenye jambo linalopendeza. Enzi za zamani watu hawakuwa na uchumi mzuri, teknolojia kwenye nchi zetu changa bado mpya. Watu wanaacha majumba yao wote wanaenda branch kuangalia TV. Sasa kama kuna kipindi kizuri, mtu mfupi haoni, atashikilia bega la mwenzie ajivute aone mbele. Maana watu wengi, kila mmoja akisema akae mbele, inatizamika tena hiyo TV. Sasa ule msongamano wa watu na kila mtu anataka asonge mbele aone mwenyewe asijesimliwa, ndo picha ambayo inapigwa hapa na hii aya. Wamepita majini wakasikia kisomo, viongozi wao wakaambia, hebu tulieni, nyamazeni, tusikilize. Kila anayesikiliza akivutiwa asema huku sisikii vizuri, anataka asogee mbele asikie. Kwa hiyo fujo hii ya hawa majini ambao binadamu hawawaoni, ndo Allah akatengeneza taswira ya kuwafahamisha jinsi walivyokuwa wengi na walivyovutiwa na kile wanachokisikia. Kila mmoja alikuwa anataka asogee karibu. Kwa hiyo wakatengeneza msongamano pale. Wa annahu, na pia eleweni kwamba lamma qama abdullahi, wakati aliposimama mja wa Allah, yani mtume, yaduuhu, anamuabudu Mola wake. Maana Qur'ani alikuwa anaisoma kwenye sala, yeye imamu na kuna maamuma wake nyuma. Majini wamepita wakasikiliza kisomo kile, na hakukuwa na amplifier kama sasa, ni sauti ya mtu, imamu yuko mbele na maamuma wake wanasikia. Na hao waliovutiwa na walichokuwa wanakisikia, na wao hawakuwa wachache, walikuwa wengi. Kwa hiyo Allah anasema kadu yakununa alaihi libada, Wa annahu lamma qama Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, na itambulike kwamba wakati aliposimama Muhammad sallallahu alayhi wasallama, yaabudu rabbahu, anamuabudu mola wake, kadu yakununa alayhi libada, bimaana kada aljinnu, walikaribia wale majini, yarkabu ba'dhum ba'dha, wapandiane wenyewe kwa wenyewe. Aliye nyuma anataka asonge mbele, mote mmeshona, kwa hiyo anakaribia apande kwa mwenziwe aone mbele. Min shiddati lizdihami, kwa sababu ya ukubwa wa msongamano, walikuwa wengi. Tunapewa taswira jinsi walikuwa wengi na walikuwa wamevutiwa na walichokisikia. Kila mmoja anataka asikie mwenyewe. Kwa hiyo walikaribia kuangukiana au walikaribia kumuangukia huyo anayemsikiliza. Maana kama kuna mtu ana nguvu huko nyuma anapush, walioko mbele watakuwa wanalazimishwa wasogee mbele. Hirsan ala simai alqurani, walifanya hivyo kwa ile pupa ya kutaka kila mmoja anataka asikie mwenyewe Qurani. Walisongamana wakakaribia wapandiane kwa sababu ya pupa ya kila mmoja kutaka asikie mwenyewe kisomo kinachosomwa. Qala Ibn Abbas, amesema Bwana Abdullah ibn Abbas, kadu yanquduna alaihi, hawa majini walikaribia wamuangukie Mtume, listimai alqurani, ili wapate kuisikia vizuri ile Qurani anayoisoma. Yeye mwenyewe hana habari kinachoendelea, lakini anapewa hiyo picha ilivyokuwa. Wa innama wasafahu ta'ala bilubudiyya, kwenye aya hii Allah amemsifu mtume wake kwa sifa ya utumwa, kaitwa Abdullahi, mtumwa wa Allah. Hakusema nabii Allahi wala rasulallahi, kasema, hakusema nabiyullahi wala rasulullah, kasema Abdullah. Kamsifia kwa sifa ya utumwa, ni mtumwa wa Allah. Walam yadhkuruhu bismihi, hakumtaja kwa jina lake huyo mja mwenyewe, kasema mtumwa wa Allah. Hakumtaja kwa jina lake na anamjua jina lake ni nani. Kuitwa hivi mtume, ziyadatun fi tashrifihi, hii ni nyongeza, ziada katika kumtukuza. Mtumwa ndio, lakini mtumwa wa nani? Hata ukisikia mtu office boy lakini yuko Ikulu, kwambia yule anafanya kazi Ikulu, hafanani na office boy mwingine anayefanya kazi kwa mtu binafsi. Mtumwa wa Allah. Kule sahaba tulipopitia suratu Ali Imran, tuliona kisa cha watu wa Kristo wa Najirani walivyofunga safari wakaenda Madina kwenda kumsuta mtume, kwa nini anamtukana Yesu Kristo. Akawauliza, haya, nimemtukana vipi? Unamwita Abdullah, kwamba Isa ni Abdullahi wa rasuli, huyu mtumwa wa Allah na mjumbe wake. Akaambia, kwa ninyi mnamuitakidi ni nani? Sema yeye ni mtoto wa Mungu. Mtume akaambia, Isa mwenyewe haoni tabu kuitwa mtumwa wa Allah. Na ikaja aya mbele kule kwenye Suratu Nisa ikasema, lan yastankifa almasihu an yakuna abdan lillahi wala almalaikatu almuqarrabun. Huyo Masihi Isa mwenyewe haoni kinyaa kuitwa yeye mtumwa wa Allah. Hata hao malaika walio karibu na Allah kwa nyadhifa zao, hilo jina wanalipenda. Hata Jibril ni Abdullah na pawa alionayo. Hili jina mbona kwao ni fahari kuitwa hivyo? Nyie ndo mnaona katukanika kuitwa mtumwa wa Allah. Sio mtumwa aliyenunuliwa sokoni akauzwa kwa mtu akatumikishwa kazi. Mtumwa wa Allah ni sifa muhimu sana, tukufu sana kwa watu wa kheri kama hawa. Kwa hiyo Allah amemwita mtume wake hapa Abdullahi. Wa annahu lamma qama Abdullahi, na ieleweke kwamba aliposimama huyu mja wa Allah, Yaduuhu, akiwa anamwabudu Mola wake. Kadu yakununa alaihi libada, majini walikaa kumsikiliza, walikaribia wamuangukie pale aliposimama, kwa ile hamu yao ya kutaka kila mmoja amsikie mwenyewe. Innama wasafahu ta'ala bilubudiyya, Allah amemsifia mtume wake hapa kwa jina la utumwa, mtumwa wa Allah. Walam yadhkurhu bismihi, hakumtaja kwa jina lake halisi aliloitwa kwao. Ziyadatan fi tashrifihi wa takrimihi alayhi salam, kuitwa hivi ni ziada katika kuonesha sharafu yake na utukufu waliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Qul, halafu Allah akamwamrisha mtume wake, sema ewe mtume, innama ad'u rabbi, mimi ninamwabudu Mola wangu mlezi, wala ushiriku bihi ahada, na wala kamwe sitomshirikisha Mola wangu na yoyote. Mimi namwabudu Mungu mmoja, na anayenifuata mimi, anayeniamini mimi awe hivyo. Qul ya Muhammadun, sema ewe Muhammad, lihaulai lkufari, waambie hawa jamaa zako makafiri hawa, alladhina talabu minka, ambao wanakulingania, wanataka kutoka kwako, antarjia an dinika, uachane na hii dini yako. Dini unaowalingania wao waikubali, kwa wao ni kituko, wanaikataa. Lakini we unawalingania wamwabudu Mungu mmoja, na wao wanakulingania uwaabudu miungu wa wazee wako. Kwani wazee wako walikuwa wapumbavu? Unawafanya wazee wako wajinga. Acha dini yako hii unayohubiri bwana, unga mkono dini ya wazee wako. Sambia dini yangu mimi ni ya kumwabudu Mola wangu aliyeumba ulimwengu na vilivyomo. Siwezi kumshirikisha na yoyote Mola wangu mimi. Sitochukua sanamu nikafanya ndo Mungu, Mungu mwenyewe wa kweli nikamtenga, sifanyi hicho kitu. Qul, sema, innama ad'u rabbi, kwenye dini ninayoilingania mimi huwa ninalingania kumwabudu Mola wangu mmoja, wala ushiriku bihi ahada, na kamwe sitamshirikisha Mola wangu na yoyote. Qul ya Muhammadun, sema ewe Muhammad, lihaulai lkufari, kuwaambia hawa makafiri, alladhina talabu minka, wanaokutaka, antarjia an dinika, uachane na dini yako, ukubali dini ya wazee wako. Waambie innama a'budu rabbi wahda, mimi ninamwabudu Bwana wangu Mola wangu peke yake. Hiyo miungu yenu mingi sina habari nayo, Mungu wangu mmoja peke yake ndo ninamwabudu. Wala ushiriku ma Allahi ghairahu basharan wala sanama, na kamwe sisubutu kufanya ibada ya kumwabudu Allah nikaishirikisha ibada yangu na mwengineo yoyote, nikasema ibada hii nafanya, ninamfanyia Allah na ninafanyia sanamu la wazee wangu na ninamfanyia mkubwa wangu. La ushiriku billahi ghairahu, simshirikishi Allah mimi na mwengine. Sifanyi ibada nikasema hii namfanyia Allah lakini na fulani na ilani, sifanyi hicho. La ushiriku ghairahu, la ushiriku ma Allahi ghairahu, simshirikishi mwingine pamoja na Allah. Basharan, awe binadamu. Na wengine wanawaabudu wakubwa wao wa nchi, kama Wakipti walivyokuwa wanamwabudu Firaun na watu wa Iraki walivyokuwa wanamwabudu Namrudh wakati wa Nabii Ibrahim. Ni wanadamu wamejiita miungu na wakawalazimisha watu wao wawaabudie. Firauni anawaambia wale wakubwa wake wa nchi wanaomsaidia kazi za uongozi, waheshimiwa, aambia ya ayuhal malau, ndugu waheshimiwa, ma alimtu lakum min ilahin ghairi, mie sielewi kama nyinyi mna mola mwingine zaidi yangu mimi. Kwa hiyo uwe waziri, uwe katibu mkuu, uwe mbunge, uwe una dhamana yoyote, jaji, uwe nani, ujue Mungu wako ni yeye.
Sasa hivi vitu Mtume anasema mimi sikufundishwa hivyo, na vikataa vitu vyote wanavyofanya wanadamu. Sitamuabudu Mola wangu pamoja naye nikamuhusisha sanamu wala binadamu. La ushiriku ma Allahi ghairahu, simshirikishi mwingine pamoja na Allah, basharan wala sanaman, awe binadamu wala sanamu. Mimi namwabudu Mola mmoja peke yake. Nyinyi hata mkichukia, hata mkinichukulia hatua, msimamo wangu mimi ndo huo, na hivyo ndivyo nitakavyoishi. Qala Sawi, amesema Sawi, sababu nuzuliha, sababu ya kuteremshwa aya hii ambayo Mtume anatangaza msimamo wake mbele ya watu wa nchi yake. Sababu ya kuteremshwa aya hii, anna kuffara Quraishin, makafiri wa Kikureishi Maka pale, qalu lahu, walimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, innaka ji'ta bi amrin azimin, Muhammad, umekuja na jambo kubwa sana. Ni katika watu waliofanya maudhi maovu kwenye jamii zao, wewe umekuja na jambo ovu kubwa mno. Waqad adaita nnasa kullahum, kwa jambo ulilokuja nalo umejitengenezea uadui na watu wote, watu wote wanakuchukia. Yani jambo unalolihubiri hili mwenyewe unaona la kawaida, lakini umekuja na jambo moja baya tena kubwa sana katika ubaya wake. Umejitengenezea uadui kwa watu wote, watu wanakuchukia kwa hili. Acha kuhubiri hichi unachohubiri, nakuja kuwagawa watu, ukafanya wazee wao pia waliotangulia wapumbavu. Uje na habari yako hii ngeni unayoileta. Farji an hadha, achana na kuhubiri dini yako hii, ugomvi wako na watu uko hapa tu. Farji an hadha, achana na mahubiri yako haya ya kumtangaza Mungu mmoja. Fanahnu nujiruka wa nansuruka, kama kuna kitu unachoogopea sisi tupo, tutakulinda na tutakunusuru. Huyo aliyekutuma kazi uhubiri unachohubiri, unazingua watu wote, umejitengenezea kwao uadui, wanakuchukia. Sasa achana na hiyo dini unayohubiri, sisi tutakulinda kama kuna jambo unaogopea, tutakunusuru, halitokufika lolote baya. Yaani ukiacha kuhubiri dini yako hiyo, mbona wewe mtu tunakaa na wewe vizuri muda mrefu, mbona tulikukubali mwanzo? Kilichokoroga ni hii dini yako mpya hii unaokuja nayo. Achana na hii dini, sisi tutakulinda. Ndio akaambiwa hapana, waambie hivi, kul inni la amliku lakum darran wala rashada, mimi similiki kwenu madhara wala similiki kwenu uongofu. Napenda muelewe ninachokisema, muongoke, lakini kufanya maajabu ya kukulazimisheni kuongoka sina uwezo huo. Napenda muongoke, lakini uwezo wa kufanya namna ya kukulazimisheni muongoke mimi sina. Na pia ingawaje nachukia ibada zenu mnazozifanya, lakini uwezo wa kukufikishieni madhara pia sina. Siwezi kusema nitawaadhibu watu wa hapa kwa sababu makafiri, kwa sababu washirikina. Uwezo wa kutengeneza madhara kwenu sina, wala uwezo wa kukuongoeni pia sina. Uwezo wangu mimi ni kusema tu, orally nazungumza, nafikisha ujumbe niliotumwa. Mwenye masikio yake na moyo wenye kuzingatia akifahamu ni kwa faida yake mwenyewe, hakufahamu asubiri madhara yake yeye mwenyewe. Lakini mimi nipo kama binadamu, mjumbe tu, nimetumwa, nafikisha nilichotumwa basi. Qul, sema, inni la amliku lakum, mimi similiki kwa ajili yenu, sikumilikiini dharran, madhara, sina uwezo wa madhara ya kuwadhuru nyinyi, wala rashada, wala similiki uongofu, sina uwezo wa kusema hapa nyinyi muda mfupi tu mtaongoka nyote, sina uwezo wa kukuongoeni. Uwezo wa kusema nao, Kama ambavyo nina hakika uwezo wa kunisikia pia mnao. Kwa hiyo ndo ninasema tu maneno, lakini anayeambiwa maneno kama ana nguvu ya kuchukua hatua, anachukua hatua. Akisema nitaua, anaua. Lakini mwenye maneno hana uwezo wa kufanya lolote zaidi ya kusema tu. Lakini anayesikia yaliyosemwa, kama uwezo anao, anatumia uwezo wake, anafanya maamuzi magumu. Piga huyo, kamata huyo, weka ndani, yanafanyika. Ama kwa upande wake yeye kaambiwa aseme hivyo, qul, sema, inni la amliku lakum darran wala rashada, mimi similiki kwenu nyinyi madhara wala similiki uongofu. Ai, maana yake, qul ya Muhammadun, sema ewe Muhammad, uwaambie watu wako, fi muhajati haulai, katika mahojiano yako wewe na hawa jamaa. Kwa kuna open dialogue, kulikuwa kuna conversation inatendeka baina yao, watu wa mji na huyu ambaye wamemuona kaja na jambo baya. Walikuwa wanapata nafasi ya kujadiliana. Sasa kwenye mijadala yenu hiyo, wewe Muhammad waambie watu wako hivi, inni la aqdiru an adfa ankum darran, mimi sina uwezo wa kukukingeni na madhara. Kama mtapatishwa madhara yoyote, mimi sina uwezo wowote wa kukukingeni na madhara hayo. Yupo mmiliki wa ulimwengu huu na ndiye aliyewaumba nyinyi. Akiamua kuleta adhabu yake kwenu, mimi uwezo wa kuirejesha sina. Similiki mimi kuzuia kwenu madhara. Wala ajlibu lakum nafaa, wala pia mimi sina uwezo wa kukupatieni manufaa. Nikasema kuna kitu muhimu kwenye jamii yangu kimekosekanwa, nitafanya juu chini nikifikishe cha manufaa. Sina uwezo wa kukupatieni manufaa, pia sina uwezo wa kukukingeni na madhara. Wa innama alladhi yamliku hadha huwa Allahu rabbul alamin, mwenye kumiliki haya yote pekee ni Allah, Mola wa walimwengu. Akiamua akufikishieni madhara, jambo dogo tu kwake, yatawafika, na yakifika mi uwezo wa kuyakinga sina. Akiamua kuongoeni muwe watu wa kheri wema, hilo liko kwenye mamlaka yake Allah. Mie kanituma niseme nikufikishieni, hayo mengine hayako katika mamlaka yangu. Napenda muongoke mufahamu, lakini uwezo wa kufanya hivyo mpaka mkafahamu mie sina. Uwezo wa kufanya nyie muongoke mie sina. Mwisho wa uwezo wangu ni kufikisha, kusema nilicho nacho, na ninahakikisha mmekisikia, basi yanaisha ya hapo. Unaweza kumchukua farasi mpaka kwenye mto, mwenyewe unampenda, unamhurumia, katumwa kwa muda mrefu, ngoja nikamnyweshe maji. Unaweza kumchukua mpaka mtoni, atakufata, mtaenda, lakini huwezi kumlazimisha anywe yale maji. Akisema siyataki, sikuyapenda, farasi huwezi kumlazimisha kunywa maji. Na huyu ni mjumbe, kapewa ujumbe afikishe kwa watu, kafikisha, wameusikia, lakini kuwalazimisha waukubali hawezi, hana mamlaka hayo. Mwenye jambo lake atabaki na jambo lake, habadiliki, hatetereki mpaka hatima ya mwisho wake, muda wake wa mtihani utakapoisha. Ujumbe umefika, lakini unaweza ukapokelewa positively au negatively. Qul, sema, inni la amliku lakum darran wala rashada, mimi similiki kwenu madhara wala similiki uongofu. Anayemiliki madhara na uongofu ni Allah mwenyewe peke yake, Rabbul Alamin. Qul, sema pia ewe Mtume, inni, mimi, lan yujirani min Allahi ahadun, hakuna yoyote anayeweza kuniokoa na adhabu ya Allah. Lan yujirani, hapana anayeweza kuniokoa mimi.
Minallahi, kwa lile litakaloamuliwa na Allah kwangu. Kama Allah kaamua aniadhibu mimi, basi hakuna yoyote anayeweza kuniokoa na adhabu ya Allah, itanifika tu. Inni, mimi, lan yujirani minallahi ahadun, kati yenu hakuna anayeweza kuniondolea adhabu hiyo. Walan ajidu, na pia mimi sipati, siwezi kumpata, min dunihi, ukimwacha yeye Allah, hakuna mwingine yoyote multahada, atakayekuwa ni kimbilio, kimbilio mbadala. Nimekera kwa Allah, nikatafute himaya kwa mfalme mwenye nguvu kama yeye anilinde, simpati mwingine. Kwa hiyo mimi Allah ndo kanituma kazi, lakini imepokelewa vibaya kwa viumbe wake. Viumbe wake wakiamua kureact na wafanye wanachofanya, lakini mimi siwezi kuwaogopa viumbe, reaction ya viumbe, nikamuasi muumba aliyenituma, kwa sababu atakapoamua kuniadhibu yeye sipati pa kukimbilia. Mkiamua nyinyi kuniadhibu, pa kukimbilia ninapo ni kwake aliyenituma. Mmefahamu hiyo picha eh? Nyinyi mnapenda muogopewe, yenu mliopanga mnapenda kuona yanatendeka na mnasimamia yatendwe. Na huyo aliyenituma ni vivyo hivyo, anapenda aogopewe na anapenda yale aliyoamrisha yatendeke. Nyinyi mkiniadhibu nakimbilia kwake, akiniadhibu yeye sina pa kukimbilia, hapana popote pa kukimbilia. Kwa hiyo nitastahimili maudhi yenu machache, lakini nipate salama kwake. Kazi yake nitaifanya vizuri kama alivyoniagiza, nafikisha. Sasa waliofikishiwa wakichukia, potelea mbali. Ndo maana yake hiyo. Anajengwa awe na msimamo imara. Lazima uweze kutofautisha. Kweli pana mtu mwenye nguvu juu yako unamuogopa, lakini nguvu yake huyu itakuwa ni sawa ya Mola wako? Nguvu ya huyu unayemwogopa ni sawa sawa na nguvu ya Mola wako aliyekuumba, ambaye ndo aliyemuumba na huyu pia? Lazima uwe na uwezo wa kuchagua. Nguvu ya Allah kubwa zaidi. Mkinizingua nyinyi na kimbilia kwake, mtapata ulinzi. Nguvu yenu nyinyi, ingawaje kwa hapa inaonekana kubwa, nikikimbilia kwake anaweza akaidhibiti nguvu yenu, lakini yeye nikimuudhi, nguvu yake hakuna anayeweza kuidhibiti yoyote. Sipati pengine mahala mbadala pa kukimbilia. Yaani maana yake aya hiyo, qul lahum aidan, pia waambie ewe Muhammad watu wako, qul lahum aidan, waambie pia, innahu lan yanqudhni min adhabi llahi ahadun, au lan yunqidhuni min adhabi llahi ahadun, hakuna yoyote anayeweza kuniokoa kwenye adhabu ya Allah. Akiamua Mola wangu kuniadhibu, hakuna yoyote anayeweza kuniokoa na adhabu hiyo. In asaituhu, ikiwa nitamuasi Mola wangu. Unahubiri dini, unaambiwa dini yako mbaya, unazingua. Achana na mahubiri hayo, au utatujua sie nani. Ukiwaogopa hao wasema basi naiacha, upande wa pili ushaasi, ushakosea. Na huku nako pia husalimiki, utaadhibiwa. Sasa mwenyewe chagua which is which. Nimekutuma kazi yangu, hukuifanya kwa kuwaogopa watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kuambia maswahaba, na ndio maana mkawakuta maswahaba walivyokuwa na msimamo, wanafanya mambo ambayo magumu, kama sisi tutaambiwa tufanye yatatushinda. Mtume aliwaambia maswahaba wake, yuqalu lilabdi yauma alqiyama, mja wa Mungu anaweza kusimamishwa siku ya hukumu, siku ya Kiyama, akaulizwa na Mola wake, abdi, ewe mja wangu, ewe mtumwa wangu. Muumba anamuuliza kiumbe wake, abdi, ewe mtumwa wangu, Ma mana'ta an tasna kadha wa kadha au an taf'ala kadha wa kadha, nilikupa jukumu fulani, nilikuagiza agizo langu fulani kwenye maeneo yako pale ulipokuwa unaishi, kilichokuzuia usilitekeleze jambo fulani fulani kipi? Ma mana'aka, kipi kilikuzuia antafala kadha wa kadha, kutekeleza jambo fulani fulani nilokuagiza? Yaani ujumbe umefika, amri umepewa, unajua inatoka wapi, halafu hukutekeleza. Kikwazo nini ilikuwa? Ndo siku ya Kiyama hiyo, ukiulizwa swali lazima ujibu. Ni siku ya mahakama kuu. Mja huyo atasema, Rabbi, e Mola wangu, khashyatu nasi, kilichonizuia nilikuwa nawaogopa watu, lile jambo lilikuwa pale halikubaliki, ningelisema au ningefanya wenyewe wangenishughulikia. Kwa kuwaogopa watu nikaliacha. Siku ya Kiyama hiyo ukijibu hivyo, Allah anakuambia fa iyaya kunta ahaqa an takhsha, pale ulikuwa unastahiki uniogope mie zaidi kuliko wale watu. Wewe na wale ni waja wangu, amri nimekuleteeni nyote, wale wameikataa na wewe umeikataa, wewe uko pamoja na wale. Mama naaka, kipi kilikuzuia antafala kadha wa kadha, usifanye kitu fulani? Jawabu inakuja khashyatu nasi ya Rabbi, kilichonizuia ni kuwaogopa watu, ewe Mola wangu. Watu walikuwa wanatisha, wamejipanga vizuri waja wako, wewe mwenyewe umeona, unajua. Sasa Allah na yeye jawabu yake itakuwa fa iyaya kunta ahaqa an takhsha, pale mimi ndo nilikuwa ninastahiki uniogope zaidi kuliko wale. Baada ya maneno hayo umeingizwa katika hatia na unaenda kwenye adhabu. Sasa je, kama ulifanya vizuri kuwatumikia watu mpaka wakakupenda, kule unaenda kuadhibiwa, hawa uliowatendea haki wakakupenda, watakuokoa? Watakuombea? Huku umefanya vizuri ukawaridhisha watu, mambo yao yakaenda, wakakupenda, wakakusifu. Kule ukifika unalawama, una kesi, unatiwa hatiani. Hawa watakuja kukutetea, watakuja kukuombea. Shambiwa pale ulikuwa unastahiki uniogope mie zaidi kuliko wale. Sasa kwa sababu uliwaogopa wale, wewe na wale mnaenda pamoja. Uko mnakoenda anakuombea nani? Hayupo. Ndo maana yake maneno haya, inni lan yujirani min Allahi ahadun, mimi hakuna yoyote anayeweza kuniokoa kwenye adhabu atakayonihukumia Mola wangu nikimwasi. Walan ajida min dunihi multahada, wala sipati kimbilio nikimwacha Allah. Hakuna mwingine mwenye authority and power ambaye anaweza nikikimbilia kwake akapambana na huyu, akaambia huyu achana naye kama alivyo bwana, umwadhibu huyo, huyo wangu mie. Hapana atakayefanya hivyo. Kul inni lan yujirani min Allahi ahadun walan ajida min dunihi multahada. Ai, maana yake kul lahum aidan, pia ewe mtume waambie watu wako hivi, innahu lan yunqidhuni min adhabi llahi ahadun in asaituhu, ieleweke au eleweni, mimi nikimwasi Mola wangu kwenye aliyoniagiza ataniadhibu, na akiniadhibu hakuna yote kati yenu anayeweza kuniokoa na adhabu ya Allah Mola wangu. Kwa hiyo kama ni woga, mimi namuogopa Mola wangu zaidi, simuogopi mwingine yoyote, namuogopa yeye. Walan ajida li, wala sitompata mimi, sitopata kwa ajili yangu nasiran, mtetezi atakaye ninusuru, wala maljaan minhu, wala kimbilio la kwamba nikimkimbilia Allah, nikimkimbia Allah namkimbilia fulani au Mungu mwenye mwingine fulani. Sipati kimbilio nikimwasi Allah. Mimi ni wa Allah na kwake ninarudi. Fakaifa ujibukum ila ma talabtum, Sasa kama Mola wangu siwezi kumkimbia, adhabu yake siwezi kukwepa, sipati wa kunitetea, nitakusikilizeni vipi kwenye hayo mnanidai nifanye? Ni muasi Mola wangu kwa kuwaogopa nyinyi. Nyie nani? Fakaifa, itakuwaje? Ujibukum ila ma talabtum, nitaanzaanzaje nijibu au niitikie nikubali hayo mnayoyataka kwangu? Niache dini ninayohubiri nifuate dini yenu, niache taratibu za muumba wangu niheshimu taratibu zenu. Nyie watu mnokula mkenda haja mkalala usingizi mnakufa, nitakusikilizeni vipi? Ni muasi Mola wangu kwa kusikilizeni nyinyi, nitaanzaanzaje? Kaifa ujibukum ila ma talabtum, nitaitikiaje hayo mnayoyadai kwangu? Siwezi kufanya. Sasa kama nyinyi mna reaction, mnaweza mkareact, okay, fanyeni, lakini mimi siwezi kumuuzi, kumuasi Mola wangu. Mimi naitikia huku maagizo ya huku huku, nikiambiwa fanya nafanya, dhibiti hilo na dhibiti. Sasa kama inakuwa ni kero kwenu, ni maamuzi yenu wenyewe, lakini siwezi kuwasikiliza nyinyi nikaasi kwa yule ambaye ana uwezo kwangu na sina kimbilio. Qala Qatadatun, amesema mwana wa chuoni Qatada, multahada, neno hilo multahada maana yake maljaan wa nasira, ni kimbilio mbadala ambalo ukikimbilia huko wewe uko safe, umepata nusra. Watu hukera nchi zao, wakaambiwa kamata huyo, akichoropoka utasikia yuko ubalozi wa Ujerumani kapewa hifadhi, katoroka Tanzania kakimbilia ubalozi wa Ujerumani. Sasa Tanzania haina ubavu kwa Ujerumani, si ndio? Ndio kapata mahala pa hifadhi, kapata pahala yuko salama, analindwa. Duniani iko hivyo. Je, ukimwasi Allah wewe, mahala gani utakwenda kutafuta nusra au hifadhi ujisikie uko salama, Allah asikupate unapo? Kwa hiyo uwe na akili, tumia vizuri akili yako. Ukifanya maamuzi yawe maamuzi ya busara, maamuzi yaliyonyooka. Mtume kaambiwa awe na msimamo huo, na wanaomfuata yeye wote huo ndo msimamo wao. Ukilikataa la Allah na kumwasi kwa kuwaogopa watu au kuwatii watu, watu watakupenda sawa, lakini wewe na uliowatii mnakuwa ni maadui wa Allah, na siku ukihukumiwa huna sababu ya kujitetea. Nilikuwa nawaogopa watu, sio utetezi. Watu walikuwa wana nguvu, sio utetezi. Mbele ya huyo ambaye anakutia hatiani, si utetezi. Kwa hiyo multahada ni mahala ambapo unakimbilia halafu ukawa uko salama. Huyu unayemkimbia hawezi kukufanyia chochote, ndo multahada. Mtume asema hana, akimwasi Mola wake aliyemtuma kazi kwa kuwaogopa watu, hapati mahala pa kukimbilia akiadhibiwa na Mola wake aliyemwasi. Illa balaghan min Allahi wa risalati, ila jukumu langu nililotumwa na huyo bwana wangu. Balaghan min Allahi ni kufikisha kila nilichotumwa kutoka kwa Allah. Sema hivi nasema, hata kama yanawakera ninayosema. Kaambiwa qul ya ayuhal kafirun, sema enyi makafiri. Na anajua huyo aliyemtuma, anajua hawa watu jina hili hawalitaki, hawapendi kuitwa makafiri, japo makafiri kweli. Akaambiwa waite vile vile, ya ayuhal kafirun, enyi makafiri, la aabudu ma taabudun, mimi siabudu hivyo mnavyoabudu nyinyi. Sasa kwa watawala wenye nguvu yao kwenye dola yao, hiyo jeuri. Sasa agizo la nchi unasema hufanyi, we nani? Lakini na huku kuna nguvu anakotumwa, anafanya kama alivyotumwa, haangalii kitakachotokea huku ambako kaambiwa akufanyie kazi. Qul, sema, inni lan yujirani min Allahi ahadu, mimi haniokoi na adhabu ya Allah yoyote.
si mbinguni wala ardhini. Walan ajida min dunihi multahada, wala sipati kimbilio nikimwacha Allah. Allah peke yake ndiyo kimbilio langu, ndiyo hifadhi yangu, na muheshimu, na muogopa, na mtii. Illa balaghan, illa balaghan, isipokuwa kazi yangu mimi ni kufikisha. Tabligh ndo kazi yake. Balaghan min Allah, jukumu nililopewa ni kufikisha maagizo niliyoyapata kutoka kwa Allah, niyafikishe kwa viumbe wake. Wa risalati, na kufikisha risala, ujumbe alionituma. Bas, balaghan ni kufikisha, wa risalatihi, na kupeleka ujumbe wake, risala yake. Yani maana yake maneno hayo, la ajidu maljaan, mimi sipati mahala pa kukimbilia, ila isipokuwa kama papo pa kukimbilia, idha ballaghtu risalata rabbi, nitakuwa niko salama nitakapofikisha risala ya Mola wangu. Ule ujumbe niliotumwa ni ufikishe nilikotumwa. Salama yangu iko hapo tu. Ndio maana mnaniona mkaidi, mshenzi, mjinga, majina yote mmeniita, mchawi, lakini hiyo ndo salama yangu. Salama yangu nilikotumwa, nitekeleze nilichotumwa. Ndo ninafanya hivi, hata kama nyewe mnakereka. Ila isipokuwa salama yangu, la ajidu maljaan, sipati mahala pa kukimbilia, ila isipokuwa pa kukimbilia patakapokuwa na salama yangu, idha ballaghtu risalata rabbi, nitakapofikisha risala ya Mola wangu kama alivyotaka mwenyewe Mola wangu. Wanasahtukum, na nikakupeni nasaha kama nilivyoambiwa ni wanasihi. Mnakosea na mkikosea mkienda hivyo mnaenda pabaya, na wanasihi kwa salama yenu wenyewe. Wa arshadtukum, na ninakupeni muongozo muongoke, kama amarani Allahu, kama Allah alivyoniamrisha. Masanamu sio miungu, na ibada hii ya kuchukua jiwe au ubao ukauita Mungu, Mola wako aliyekuumba wewe hapendi. Huwezi kumfananisha Mola wako aliyeumba na ubao ambao haujaumba kitu. Na kuna miungu mingine imetengenezwa kwa miti, mpingo umechongwa, sanamu linatisha, linaitwa huyu Mungu wa nani, huyu Mungu wa kazi gani, huyu Mungu wa kazi gani? Mawe yamechongwa yakanakishiwa vizuri, yakaitwa miungu. Sasa we binadamu, pamoja na utukufu wote uliopewa, akili, ukaabudie kitu kilichokuwa ni sanaa ya mkono wa mwanadamu, kachonga mwanadamu, we uaminishwe huyu ndo Mungu, halafu ukaabudu, unakuwa na akili kweli? Sasa salama yangu kama papo mahala salama ni kufanya hichi nilichotumwa vizuri, nifikishe ujumbe, niwape nasaha, nikuelekezeni, ndo nilivyoambiwa. Sasa ujumbe ukifika, mimi nishafanya kazi. Mkiongoka faida yenu wenyewe, hamkuongoka siulizwi mie, mimi nitakuwa nishafanya jukumu langu. Kama hamkuongoka, sendi kuadhibiwa. Kwa nini waja wangu wengine hawakuongoka? Hapana, sio kazi yangu. Kazi yangu kufikisha ujumbe niliopewa na Mola wangu. Salama yangu iko hapa, idha balaghtu risalata rabbi, nitakapoifikisha risala ya Mola wangu, wa nasahtukum, na nikakupeni nasaha, wa arshadtukum, na nikakuelekezeni kwenye linalotakiwa. Hapo ndo nitakuwa nimeshatekeleza majukumu yangu, kama amarani Allahu, kama alivyoniamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Fahina idhin, nikifanya majukumu yangu hayo, hapo sasa yujiruni rabbi min aladhabi, ndo Mola wangu aliyenituma atakaponiokoa na adhabu. Yani nimetekeleza majukumu yangu vizuri, maelekezo aliyonipa nimeyatendea haki yake, hapo nitakuwa niko salama. Maana anayemiliki yajayo ni yeye. Akiridhishwa na alichonituma na nimekifanyia kazi, hapo nitakuwa niko salama, hatoniadhibu kwa sababu nimetekeleza.
Kaqaulihi taala, ni kama maneno yake Allah kwenye aya nyingine, ya ayuha rasulu, ewe mtume, kwenye sura ya 5 Suratul Maida. Ya ayuha rasulu, ewe mtume, balligh ma unzila ilaika min rabbik, fikisha yote ulioteremshiwa kutoka kwa Mola wako. Mengine usije ukayaogopa, hili nikilisema hili patakuwa salama hapa, hawatonishughulikia. Fikisha yote uliotumwa kutoka kwa Mola wako. Wa in lam tafal, kama hukufanya hivyo, yani mengine ukaogopa ukayaficha, asema hili gumu, ngoja nimezee. Kama hukufikisha yote, fama ballaghta risalatahu, utahesabiwa hujafikisha chochote katika risala ya Mola wako. Yani angeficha moja tu ingekuwa ni kesi kubwa, kwa kuwaogopa watu. Kaambiwa fikisha yote uliotumwa kutoka kwa Mola wako. Kama hukufikisha yote ukabania mingine, fama ballaghta risalatahu, utahesabiwa hiyo risala ya Mola wako hujaifikisha. Wape watu black and white, wakipokea vizuri vibaya, hiyo sio kazi yako. Hiyo ni Suratul Maida aya nambari 67. Qala Ibn Kathiri, mwanachuoni Ibn Kathiri kwenye aya hii kasema hivi, ai maana yake la yujiruni minhu, hakuna yoyote atakayeniokoa kutokana na adhabu ya Allah, wa yukhlisuni, akaniweka salama, nikawa sina hatia, sina adui, ila isipokuwa kitakachoniokoa iblaghi risalata, ni kule kufikisha kwangu ujumbe niliopewa. Mola wangu kanipa ujumbe wake, ni ufikishe kwa viumbe wake. Nikiifanya hiyo kazi niko safe, salama yangu iko hapo. Nikifanya mistake kwenye jambo hili, salama mie sina. Kwa hiyo ninafanya majukumu yangu kujitafutia salama yangu kwa Mola wangu. Salama yangu nitakapofikisha risala niliyotumwa, allati, risala ambayo aujabu adaiha alayya, ni jambo lililowajibu zaidi kulifanyia kazi kwangu. Kule kufikisha ujumbe ndiyo jukumu langu kuu, wajibu wangu wa awali, nifikishe ujumbe niliopewa kwa watu. Mola wa watu kanipa ujumbe wake niufikishe kwa viumbe wake watu, ndio jukumu langu. Salama yangu itapatikana nikilitekeleza hilo jukumu. Nikifanya khiana, nikafanya namna gani vipi, mimi naingia hatiani, nitakuwa nimekosea. Waman yasi llaha wa rasulahu, kitendo hicho cha kubania baadhi ya mambo itakuwa ni masia, itakuwa nimeasi. Waman yasi llaha wa rasulahu, na mtu yoyote awaye atakapoasi agizo la Allah na akamuasi mtume wa Allah, fa inna lahu nara jahannama khalidina fiha abada. Waasi watakaomuasi Allah na mtume wake, hawa wameandaliwa moto wa jahannam, na wakiingia huko watakaa milele. Kuasi maana yake ni disobedience, ni kutokutii. Kama kuna amri umeambiwa fanya jambo fulani, usipolifanya kwa makusudi ndo umeasi. Au katazo usifanye jambo fulani, we ukalipenda ukafanya ulilokatazwa, umeasi. Sasa dini yetu ndo inaenda hivyo, kwa amri, makatazo, targhib, tarhib, visa na mambo mengine. Ukienda kinyume na anavyotaka muumba wako, kama alivyofundisha mjumbe aliyemtuma kwako, ukimkhalifu Allah na mjumbe wake, wewe unakuwa ni mtu asi. Watu husema anaingia motoni kafiri tu, lakini mtu kama hataki kusali anaitwa asi, si kafiri, asi. Hasa hii aya imetamka neno asi, maasia. Waman yasi llaha wa rasulahu, mtu yoyote anayemwasi Allah na mtume wake. Ulitakiwa uende kulia, hukupenda, umependa upite njia ya kushoto, umeasi.
Anayeasi kwa Allah na mtume wake, fa inna lahu nara jahannam, kwa ajili ya mtu kama huyo pana moto wa jahannam, kaandaliwa moto wa jahannam, khalidina fiha abada. Hawa walioasi wataingia motoni na watakaa huko milele. Ai, maana yake tukamilishie kwa aya hii darsa yetu ya leo. Waman kadhaba Allah wa rasulahu, mtu yoyote anayemkadhibisha Allah na mtume wake. Ukadhibisha ndo uko kuasi, fanya hukutaka kufanya, usifanye we umefanya, ndo kukadhibisha, ndo kuasi. Waman kadhaba Allah wa rasulahu, anayemkadhibisha Allah na mtume wake, walam yu'min biliqai llahi, akawa hana imani ya kukutana na Allah siku ya Kiyama, anaona maisha ndo haya haya tu, kwa hiyo astarehe tu mwenyewe atakavyo. Asiyeamini siku ya kukutana na Allah, kwa hiyo hasikilizi wala hathamini maagizo ya Allah na mtume wake. Wa arada ani simai alayati, akapuuzia mbali suala la kuzisikiliza aya na kuzifanyia kazi. Aya ndo hizi zinaelekeza mambo, we huelekezeki kwa aya, unafata mila ya mji, taratibu za nchi, au mila ya jadi ya kwenu, ukaishi mwenyewe unavyotaka, tofauti na maelekezo ya hizi aya. Anayemwasi Allah na mtume wake, wa arada an simai ayati, akapuuza suala la kuzisikiliza hizi aya na akayatekeleza maagizo yaliyomo ndani yake. Watadabbara risala, risala aliyokuja nayo huyo mtume, yeye akaiweka nyuma ya mgongo, hafuati chochote katika alichofundisha mtume, na anavyovifanya vyote havikubaliani na alichoongoza mtume. Fa inna jazaahu, mtu kama huyo malipo yake, akishamaliza starehe zake za dunia akafa, malipo yake jahannam, ni moto wa jahannam. La yakhruju minha abadan, akishaingia motoni huyu hatoki maisha. Kasi kaenda nje ya utaratibu wa dini, hakufata ya Allah wala ya mtume. Vipaumbele vyake vilikuwa ni vya mazingira aliyoishi. Akiingia motoni huyu hatoki, anaingia humu na anakaa milele. Wa innama na si vinginevyo, jumia khalidin au jamu khalidin, pamezungumzwa lugha ya mjumuiko, jamu plural, khalidin. Yoyote atakayeasi akaenda kinyume na utaratibu wa dini, hakufata ya Allah kwenye aya za kitabu wala ya mtume aliyefafanua hizo aya za kitabu, akaishi kwa utamaduni aliyoutaka mwenyewe kwenye jamii husika aliyoishi nayo, wamechanganywa pamoja. Watu wa aina hii khalidina fiha, wataingia motoni na humo wanakaa milele. Hamalan ala maana man, hii jumla ya plural inabeba kwenye maana ya neno man. Man kama ni mtu mmoja, yoyote ambaye tabia yake ni hii, bila shaka ni wengi hawa. Kwa hiyo watu wenye tabia hii kuhukumiwa, wanahukumiwa mmoja mmoja, kila mtu na makosa yake, lakini kuna vitu vinawafanya watu wanafanana, wana common factors. Jamii ya watu wa aina hii, watu wenye wasifu huu, hawa wote watakaa motoni milele. Lianna lafdhuha mufradun, tamko man ni mufrad, mtu mmoja mmoja. Katika kundi lenu yoyote mmoja mmoja kati yenu mwenye kufanya hivi, kwa mjumuiko wao hawa siku hiyo watakuwa ni wenye kukaa motoni. Lafdhuha mufradun, imetamkwa kwa mufrad, wa maanaha jamun, maana yake ni jamu. Ndio maana Allah kaanza waman, akamalizia khalidina fiha. Yoyote miongoni mwenu, wengi nyinyi mwenye tabia kama hizi, hawa wataingia motoni na watakaa milele. Ndio maana yake. Kwa leo tuweke hapo. Narudia tena mara moja. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Wa anna almasajida lillahi, na hakika misikiti, jengo likishaitwa msikiti, hilo linakuwa ni kazi yake ni kuabudiwa Allah peke yake. Misikiti ni kwa ajili ya kuabudiwa Allah, msimwabudu mwingine yoyote pamoja na Allah. Yani Allah hamjamtenga, mmemwabudu Allah, lakini pamoja naye mkawashirikisha na wengine na wengine na wengine. Msikiti uwe na lengo moja tu, msichanganye malengo misikitini. Wa anna almasajida lillahi, misikiti ni kwa ajili ya kuabudiwa Allah peke yake. Fala tad'u ma Allahi ahada, msimwabudu yoyote mwingine pamoja na Allah, iwe ni Allah peke yake. Mukhlisina lahu dina hunafaa, mnatakiwa muwe hivyo. Wa annahu lamma qama Abdullahi, na hali ilikuwa hiyo siku waliposikiliza majini. Wa annahu, eleweni kwamba lamma qama Abdullahi, aliposimama mja wa Allah mtume, yaduuhu, anamwabudu Mola wake, kadu yakununa alaihi libada, wale majini walikuwa wanakaribia wamwangukie, waanguke juu yake. Fujo, msongamano mkubwa, na watu walikuwa na interest ya kusikiliza nini anasema. Kila mmoja anataka asikie mwenyewe, asije akasimliwa. Walikuwa wengi na wakawa wamepay attention na wana interest ya kusikiliza. Kwa hiyo hata kama nidhamu ilikuwepo, lakini nidhamu ya kwamba kila mmoja anataka ajisogeze karibu, ajisogeze karibu, kwa hiyo panakuwa hapana utulivu kiasi fulani. Kadu yakununa alaihi libada, walikaribia wamwangukie kwa sababu ya kule kupenda kwao kumsikiliza. Hawakutaka kumwangukia kwa shari, kumdhuru, lakini walikuwa wanapenda wasikie kinachosemwa. Qul, sema ewe Mtume, innama ad'u rabbi, mimi ninamwabudu Bwana wangu, Mola wangu, mlezi wangu, wala ushiriku bihi ahada, wala simshirikishi na yoyote. Yeye analingania watu, lakini na watu walikuwa wanamlingania yeye. Wewe unalingania kuabudiwa Allah peke yake, watu wanakuambia achana na hiyo sera, imepitwa na wakati, fata taratibu zetu za nchi. Inakuwa kuna some sort of tug of war, tug of war. Hawa wanavutia huku na hawa wanavutia huku. Sasa Allah akawafundisha waumini wawe na jawabu nzuri, wawe fahamu kwenye majawabu yao. Qul, sema, innama ad'u rabbi, mimi ninamwabudu Bwana wangu, Mola wangu. Kwa hiyo kile anachotaka yeye ndo nitakachofanya, hata kama nyie kinawaudhi. Vumilieni tu mkipenda. Hamkupenda kuvumilia, basi fanyeni reaction yoyote, lakini mimi sibali, sijali. Ninamwabudu Bwana wangu, wala ushiriku bihi ahada, na katika kumwabudu Bwana wangu simuhusishi kwenye ibada zangu mwingine yoyote pamoja na Allah. Ni Allah peke yake tu, atakavyotaka yeye mimi ndo ninafanya. Qul, sema ewe Mtume, inni, mimi, la amliku lakum darran wala rashada, siwamilikii nyinyi madhara wala siwamilikii uongofu. Kama kuna madhara kwenu mimi siwezi kuyaondoa, na hata kama ninapenda muongoke, sina uwezo wa kuhakikisha nyote mnaongoka. Similiki hivyo vitu, viko nje ya uwezo wangu. Siwezi kuwadhuru wala kuwaondolea madhara wala kuhakikisha nyote mmeongoka, siwezi. Ninachoweza ni hichi kufikisha tu basi. Illa balaghan, isipokuwa kazi yangu na jukumu langu la awali ni kufikisha. Qul, sema, inni, mimi, lan yujirani min Allahi ahadun, hakuna yoyote katika ulimwengu huu anayeweza kuniokoa na adhabu ya Allah. Lan yujirani, hakuna anayeweza kuniokoa mimi, min Allahi, kwenye atakalonihukumia Allah, Ahadun, yoyote yule, yoyote awaye, hakuna mwenye uwezo wa kunimilikia, kunisaidia kinga dhidi ya adhabu ya Allah. Walan ajida, wala sipati, sina, min dunihi, ukimwacha Allah, maana yeye peke yake tu, ukimwacha yeye sipati multahada, kimbilio, sipati mahala pengine salama kwenye kinga, hifadhi kwa ajili ya usalama wangu. Nikimwacha Allah sipati salama. Kwa mimi namtegemea yeye ambaye kwake nitakuwa salama. Illa balaghan min Allahi, isipokuwa salama yangu huko kwa Allah ninakotegemea salama yangu, balaghan min Allah, ni kufikisha kile nilichotumwa kutoka kwa Allah, wa risalatihi, na kupeleka ujumbe wake alionituma ni upeleke kwa watu. Salama yangu iko hapo tu. Waman yasi llaha wa rasulahu, na baada ya kufanya kazi hiyo nikafikisha ujumbe, yoyote atakayemuasi Allah, waman, yoyote awaye, vyovyote alivyo, yasi llaha, akawa anamuasi Allah, aya za Qur'ani hazitaki, wa rasulahu, akamuasi na mtume aliyetumwa, hakutaka kutekeleza kile alichofikishiwa. Anayekuwa katika tabia hiyo, ambao ni wengi hao, fa anna lahu nara jahannama, yoyote mwenye tabia hiyo anao moto wa jahannam, umeandaliwa kwa ajili yake moto wa jahannam, khalidina fiha abada, na kwa ujumla watu wa aina hiyo watakaa humo motoni milele, hamna kutoka, hamna likizo, hamna vipindi vya vacation kwamba hapa miezi mitatu hii kidogo tuwapumzishe, tuwatoe kidogo wakae pembeni. Hapana, ni adhabu ya milele hiyo. Miaka yako 50 ya kuishi hapa unanunua adhabu isokuwa na mwisho. Na hiyo miaka yako 50 ya hapa hustarehe yote. Kuna siku unaumwa, siku nyingine ulikuwa huna pesa, mpaka pesa imechanganya, umekaa na pesa yako miaka 5, 6, 10, alafu pesa ikakutoka, ukaishi dhalili vile vile, na unakufa dhalili vile vile, na unaenda pabaya. Kwa hiyo ni maelekezo ya kuwataka watu wenye akili watumie akili zao vizuri. Suala muhimu ni kujifahamu tu kiumbe, mimi ni kiumbe. Ukishajifahamu mimi nimeumbwa, umfahamu muumba wako. La tatu linalofuata, utengeneze mahusiano mazuri baina yako kiumbe na muumba wako, ndo dini. Huna dini, na bila shaka utakuwa huko si dini, kwa sababu Allah anasema dini ziko nyingi, lakini katika dini nyingi zilizopo duniani, inna dina indallahi alislamu, dini sahihi mbele ya Allah anayoitambua ni kiumbe kujisalimisha kwa muumba wake. Ndio hiyo kujitambua, mimi ni kiumbe, nina muumba wangu, nina mahusiano naye. Uishi maisha ya ibada, hapo ndo uko salama. Tena ukitafuta dini nyingine, mila nyingine, utamaduni mwingine, hiyo shauri yako. It's a matter of your own choice. Mwenyewe unachagua utakacho, jichagulie tu, lakini ujue mbele kuna matokeo yanaweza yakawa mazuri au mabaya. Kwa leo inshallah tuweke hapo, tutakuja kuendelea na aya zinazofuata katika darsa ijayo insha Allahu taala. Wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mwalimu,
Naam Sheikh.
kidogo jana sijafahamu kutokana na leo. Majini jana tulisoma kundi moja na leo kundi jingine, ndio wale wale makundi mawili tofauti. Jana tuliona kama wamekuja watu majini kuja kusikiliza kwenda kaonya wenzao, lakini leo tumesoma tumeona wamekuja tu wamekusikiliza tu wakataka kumwangukia Mtume. Ndio yale yale kundi moja au kundi jingine.
Ndo mtiririko wa kusimuliwa wale wale, tukio moja hili lilozungumzwa humu, isipokuwa kuna tukio jingine limezungumzwa kwenye Suratul Ahqaf, tunasema lile lilitokezea mahala pengine. Wa idh sarrafna ilaika nafara min aljinni yastami'una alquran. Wanawachuoni wanasema hizi aya zilizungumzia matukio tofauti, lakini hii sura hii inazungumzia tukio hilo hilo moja.
Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana zidna ilman wa hikman warzuqna fahman bifadlika ya latif wa 'allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka anta rabbana wa anta al-hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Waghfir lilmu'minina walmu'minati walmuslimina walmuslimat al-ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.